Kupanda bodaboda sio ishu, lakini ishu ni huo umepanda bodaboda ukiwa una mia. Hilo ndo tatizo. Au uagize mtoto mzuri mrembo kwamba aje nyumbani kwako, alafu unampandisha bodaboda, anapigwa na upepo, anapigwa na jua, anafika nyumbani kwako amechoka, eh? Ukipanda bodaboda ukiwa una mzigo, una hela, una ankara, magari umeyaacha parking nyumbani, sio ishu. Lakini ishu upande bodaboda una njaa, ujala, una buku tu mfukoni ya kumpa bodaboda, hiyo ndio mbaya. Hata mimi huwa napanda bodaboda ninapotaka kuwahi sehemu au ninapotaka kuexperience, kukumbuka maisha yetu ya zamani nilipokuwa naishi nikiwa mdogo, eh? Nilipolelewa kwenye maisha ya kimaskini. Usafiri wangu ulikuwa bodaboda na mimi nilikuwa naendesha bodaboda, lakini sasa hivi napanda bodaboda kuexperience, kukumbuka nilikotokea. Lakini kuna wewe unapanda bodaboda kwa sababu una gari na una hela ya nauli, unapigwa na vumbi. Unaweza kuwa umevaa shati nyeupe unapigwa na vumbi asubuhi mpaka jioni. Mimi napigwa na vumbi, lakini nimevaa gold hapa shingoni, gold ambayo ni kwa pesa za Kenya ni kama milioni 15 ya Kenya. Kwa pesa za Uganda sasa ndo balaa. Kwa pesa za Uganda ni kama milioni 85. Kwa pesa za Tanzania ni kama milioni 50. Hii hapa peke yake. Alafu kuna hii mkononi. Hii mkononi ni milioni 3 ya Kenya ambayo kwa Uganda ni kama milioni 30 na ngapi. Kwa Tanzania ni kama milioni 20 na ngapi. Na niko kwenye bodaboda. Umemwona Blaza Museveni pale nyuma? 7 Yoweri Kaguta. Umemwona? Sema wanangu, tafuteni hela. Tafuteni hela. Hela ndo kila kitu. Kupanda boda ukiwa na hela sio issue. Lakini kupanda boda ukiwa una njaa ndio tatizo. Sawa? Mablaza unaona?